Uongozi wa jiji la Mwanza kwa namna ambavyo wananipa heshima ya kunihusisha mara kwa mara katika matukio yanayohusiana na timu ya Pamba Jiji. Mkurugenzi na mstahiki meya, nawashukuruni sana. Asubuhi leo nilikuwa wamekuja sekretarieti ya Pamba Jiji kunieleza mipango yao ya namna ambavyo wamejipanga kushiriki ligi kuu ya Tanzania bara, na mimi nasema nawapongezeni sana. Mipango hii inaashiria kwamba timu yetu imejipanga vizuri kwenye msimu huu wa ligi kuu. Hongereni sana. Lakini nitumie fursa hii kuwapongeza wale wote ambao wamechaguliwa, na niseme wakati mwingine kunakuwa na notion tofauti tofauti, lakini timu ya Pamba Jiji ni timu ya jiji la Mwanza, lakini timu hii pia ni mali ya wanamwanza. Kwa hiyo inamilikiwa kwa pamoja, ingawa wanamwanza hisa kubwa walioiweka wao ni kuwa washabiki wa timu hii, wanunuzi wa jezi za timu hii, watu ambao watahudhuria kwenye michezo, kwenye mechi za timu hii, ndiyo hisa yao kubwa ambayo wanaiweka. Lakini timu ya management ya jiji wao wanahusika na ulipaji wa mishahara, benchi la ufundi, kulipa pia wachezaji, kuendesha timu, na kwa bajeti ambayo nimeiona leo iliyopitishwa zaidi ya shilingi bilioni 1.5 kuelekea bilioni 2, ninaamini timu hii itakuwa imara. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwashukuru waheshimiwa madiwani wote wa jiji la Mwanza kwa kuridhia kuweka bajeti ya kuiendesha timu ya Pamba Jiji. Sasa wito wangu, mara nyingi sana kwenye mambo ya michezo kuna fitina nyingi sana, huyu akae hapa, yule awe nani, yule awe nani, lakini ninachojaribu kusema ni kwamba hii ni timu yetu sisi sote, na wana Mwanza wote watapata fursa ya kuitumikia timu yao ya Pamba awamu kwa awamu. Kwa hiyo nyinyi bodi mlioteuliwa leo ndio mmeanza. Katiba mtaisoma, inasema mnaishi madarakani muda gani. Haina maana kwamba mtageuka kuwa wajumbe wa kudumu wa bodi. Muda wenu utakapoisha, na nyewe lazima mkubali kuweka kijiti kwa watu wengine na wenyewe wapate fursa ya kuiongoza timu hii. Hii timu si ya mtu, ni timu yetu. Kwa hiyo sisi sote tunawajibika kuisaidia, kuichangia, kuiongoza, kuilea ili iweze kufanya vizuri zaidi. Lakini bado kama ambavyo mkurugenzi amesema, tunaendelea kuimarisha na kuendelea kuunda nafasi za uongozi. Kwa hiyo bado fursa nyingine kwa ambao hawajapata nafasi ya kuwemo kwenye awamu hii, watakuwemo pia kwenye awamu inayokuja, ili mradi kila mtu atoe mchango wake katika timu yetu ya Pamba. Wito wangu kwa bodi kufuata kalenda ya vikao, kufanya uamuzi kwa haki na demokrasia, lakini pia kuzingatia maslahi ya Pamba na wananchi wa mkoa wa Mwanza. Lakini tatu, kutovunja katiba. Mkitaka mwingie kwenye migogoro ni kutofuata katiba yenu. Kwa hiyo Mheshimiwa Meya, ninakuamini sana, umekuwa mzoefu sana wa uongozi, na kuwa mstahiki meya wa jiji la Mwanza sio jambo jepesi. Kwa hiyo ninaamini timu hii pia ni saizi yako, utaiongoza vizuri kwa hekima zako. Lakini pia naibu meya Mheshimiwa Kotecha ni mzoefu wa masuala ya michezo, ninaamini kabisa atafanya mambo makubwa sana. Lakini mimi niseme bahati mlionayo ni kumpata mkurugenzi Kiomoni Kibamba. Kibamba ni mtu wa msimamo. Kibamba ni mtu ambaye akiona hili ni jambo la haki na ukweli huwa analisimamia, hana kona kona. Lakini Kibamba ni mtu ambaye ye mwenyewe ni mpenzi wa michezo. Kwa hiyo tunapokubaliana jambo, kesho asubuhi Kibamba amelitekeleza jambo hilo. Kwa hiyo ni kitu ambacho niko proud nacho sana kwamba timu hii chini ya uongozi wako Mheshimiwa Kibamba haiwezi kuyumba. Na wewe umekuwa una kauli mbiu unasema mkuu, na unamwambia meya Kwamba tuko tayari kuweka chochote ili mradi Pamba hii iwe Pamba ya moto. Kwa hiyo na mimi ninaamini itakuwa Pamba ya moto. Na nilivyochungulia makaratasi yenu ya usajili, nimeona mmesajili hadi sasa wachezaji kama 10. Lakini nilivyoangalia kwa mbali, ninaamini itakuwa na mshtuko mkubwa sana kwenye soka la nchi hii, kwa sababu ni wachezaji kweli kweli. Kwa hiyo mimi nitawaunga mkono, nitawashika mkono, na kwa kuanzia tayari tumeshafanya mawasiliano. Hivi karibuni tutasaini mkataba na mkurugenzi anafahamu, na wadhamini kadha wa kadha. Hadi sasa tuna uhakika wa mkataba wa shilingi milioni 330 kutoka kwa kampuni fulani fulani. Tuko kwenye hatua za mwisho za kukamilisha mazungumzo, lakini wiki inayoanza kati ya Jumatatu hadi Ijumaa tutasaini mkataba wa milioni 330 kwa ajili ya timu hii. Lakini pia tutasaini mkataba mwingine wa milioni 60, tutasaini mkataba mwingine wa milioni 90. Kwa hiyo sisi nje ya uwanja tumejipanga vizuri. Lakini tumekubaliana ndani ya management kwamba tuwaite wana Mwanza kwenye chakula cha ihisani ili na wenyewe wawe sehemu ya ujenzi wa timu yao. Kwa hiyo tayari nimemwelekeza mkurugenzi kuunda kamati maalum itakayosimamia zoezi la chakula cha ihisani. Tupate fedha shilingi milioni 300 hadi 400 zitakazoisaidia Pamba kuwa Pamba kweli kweli. Hakuna michezo kwa kutumia maneno bla bla. Michezo ni fedha na ni uwekezaji. Na ili tuwavutie wawekezaji katika nembo ya Pamba, ni lazima brand yetu ikuzwe, na kwa mantiki hiyo sisi tuko tayari kwa hilo. Lakini jambo la pili ambalo tumejadiliana na management ni kuhusiana na Pamba Day, na nimemwelekeza mkurugenzi kuunda kamati maalum inawashirikisha watendaji wa halmashauri ya jiji na wadau wa soka hapa kwa ajili ya kuandaa sherehe kubwa sana ya Pamba Day baada ya timu yetu kwenda pre-season. Tunataka tuipokee na sisi wana Mwanza tuwe watu wa mwanzo kuiangalia timu yetu ikiwa imeshajiandaa na pre-season yake. Na juzi nilipata simu kutoka kwa balozi. Unajua friji yangu haigandishi, nakuwa na hamu ya kusema hivi. Balozi wa Tanzania nchini Brazil ametuhakikishia tayari tunataka tuutangaze utalii wa Mwanza kupitia nchi ya Brazil. Kwa hiyo kuna timu ambazo tayari tumefanya nazo mawasiliano na zenyewe zimeshakubali. Mambo yakienda kama yalivyopangwa, tunataka Pamba Day tushushe timu fulani fulani kutoka Brazil iingie hapa CCM Kirumba kwa ajili ya kufungua msimu mpya wa ligi. Kwa hiyo mawasiliano yanaendelea na matumaini yangu yatafika mwisho na tutafanikiwa. Lakini umenipa taarifa mkurugenzi kwamba tayari umeshapata fedha na wiki ijayo tutalipa fedha hizo kwa ajili ya maandalizi ya basi jipya la kisasa la timu. Kwa hiyo ninakupongeza sana na mimi nitakuunga mkono, nitakuchangia katika hiyo milioni 100 ulionayo, na mimi natafuta wahisani wangu, nitakuongezea milioni 100 ili uwe na milioni 200 kama down payment ya basi. Tunataka ndani ya muda mfupi mipango hii ya muda mfupi iwe imekamilisha. Ninaendelea kukusihi mkurugenzi kuhakikisha kwamba timu inakuwa na maandalizi mazuri, pre-season nzuri ambayo imeandaliwa vizuri kwa wakati, ili tutakapoingia kwenye ligi isiwe ni timu ambayo inatupa pressure juu ya kupatikana kwa matokeo. Kwa hiyo ninakushukuru sana na ninawashukuru wote, asanteni sana, na tuendelee kuiunga mkono timu yetu ya Pamba Jiji. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jamani, makofi kwa balozi wetu.